Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Taarifa kutoka kwa klabu ya Young Africans ni kwamba kiungo mkabaji, kiungo wa ulinzi, kiungo anayehakikisha back four Young Africans haipati shida wakati wa mechi yoyote ile ligi kuu na CAF Champions League, Khalid Aucho atakosekana kwenye michezo takriban wiki 3 akiuguza majeraha baada ya kufanyiwa upasuaji kutokana na jeraha alilolipata kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika kule Cairo, Misri. Young Africans walipoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Hivyo basi taarifa rasmi, Aucho atakosekana takriban wiki 3 kuuguza. Anatarajiwa kurejea kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika baada ya kuwa hatua ya draw imepangwa na Young Africans kujua mpinzani wake ni nani tarehe 29 ya mwezi Machi 2024. Unaweza kuwa mchezo wake wa kwanza kurejea kiwanjani. Taarifa hizo ni baada ya surgery aliyofanya Khalid Aucho ya goti, kitu ambacho kitamfanya akosekane kwenye kikosi cha Miguel Gamondi kwenye michezo ya ligi kuu hadi kwenye mchezo wa Azam FC ambao utapigwa Machi 17 kwenye dimba la Chamazi Complex. Kwa hiyo huduma ya Aucho kwa sasa Young Africans haipatikani mpaka pale zitakapotimia wiki 3 za mauguzi, wiki 3 za kusubiria aweze kupona na kurecover. Kila laheri dokta wa mpira aweze kurejea na speed recovery. Wananchi watazimisi show za daktari wa upasuaji wa kiungo wa ulinzi pale chini. Hakika tunaamini kikosi ni kipana na wapo wachezaji ambao watakwenda kuziba pengo lake kwenye kikosi cha Miguel Gamondi, na Young Africans itaendelea kuwa bora na ubora wake hautakuwa kikwazo kwa Young Africans kuendelea kupata matokeo kwenye michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara.